League na wiki hii ni Manchester Derby. Tunaweza kutarajia nini kuelekea mchezo huo muhimu wa Premier League wiki hii? Manchester United wamekuwa na mwanzo mbaya msimu huu, lakini pia Man City wamekuwa na mwanzo mbaya kuliko misimu yao mingi sana ambayo imepita. Je, huu utakuwa ni wakati bora wa kukutana na klabu hii ya Manchester City? Wakati huo Rúben Amorim amekuwa na historia nzuri ambapo katika mechi tatu za mwisho ambazo amecheza na Pep Guardiola amefanikiwa kupata sare moja na kumfunga zingine tatu. Kwa hivyo historically Rúben Amorim kwenye nafasi nzuri ya kuweza kushinda mchezo huu, lakini tungependa kuzungumzia kwa kina. Wakati huo pia tukizungumza kila ambacho alizungumza jana katika press conference akijaribu kupreview mechi hii, hali ya kikosi na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo tungependa kupitia mambo hayo yote leo katika sehemu hii ya United Redverse. Hujambo, habari za wikendi, karibu sana United Redverse kwa mara nyingine tena tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Hernandez na leo ni wikendi nzuri ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hapa ni mahali sahihi ambapo ukija hapa unapata habari zote ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Karibu sana.
Come on!
Sawa, leo tutazungumzia mambo mbalimbali kama ambavyo nimesema. Tutazungumzia reaction, tutafanya reaction ya press conference kwa kile ambacho alikizungumza jana pamoja na waandishi wa habari. Amekuwa na mkutano jana Rúben Amorim na ameongea mengi sana kuhusu hali ya kikosi, lakini pia kuhusu matarajio yake kuelekea mechi hii ya leo, lakini pia na nani anaanza golini amemzungumzia, na nitazungumzia kwa nini muhimu Lammens leo kutoanza mechi hiyo ya kesho. Lakini pia baada ya hapo tutafanya preview pamoja, tuzungumzie mechi hiyo, wanaokosa na nani anaanza, nani hapaswi kuanza, na tutoe maoni yetu pia kuhusu kikosi. Ikiwezekana pia tufanye prediction kidogo kuelekea kile ambacho tunaweza kutarajia katika mchezo huo. Kwa hiyo kwenye comment hapo ningependa uniandikie maoni yako kuhusu kile ambacho unaweza kutarajia hususan kuelekea mchezo huu muhimu wa Premier League wiki hii. Sawa, kwanza tuanze na kile ambacho jana Rúben Amorim akizungumza katika mkutano wake wa waandishi wa habari. Nitapitia baadhi ya mambo kadhaa ambayo amezungumza na tutajaribu kufanya reaction accordingly kile ambacho amekizungumza. Jambo la kwanza pia alizungumzia jinsi ambavyo ametumia nafasi ya kwenye international break, akisema kwamba ulikuwa ni muda mzuri sana, lakini nilipata muda wa kutazama mechi nyingi. Nilijaribu kutazama mechi ya mwisho dhidi ya Man City. Nimejaribu pia kufikiria nafasi fulani za wachezaji hasa wanapokuwa na majeruhi, lakini pia nilijaribu kutayarisha mechi hii kwa ajili ya wakati ujao. Na alisema kwamba haya mapumziko ya kimataifa yalikuwa mapumziko ya kawaida, nilifurahia weekendi na watoto, lakini pia nilikuwa nikifikiria hususan kuhusu mechi inayofuata. Lakini pia Rúben Amorim ameongelea Diogo Dalot na akasema kwamba Diogo Dalot ndio mtu pekee ambaye amerudi akiwa na majeruhi baada ya international break. Akasema lakini kwa sehemu kubwa wachezaji wengine wote wako salama, na akasema kwa sasa kilichobaki ni kujaribu kuwatayarisha kisaikolojia wachezaji ili tuone kama tunaweza kucheza vizuri na kupata matokeo katika mechi hii. Hiyo ni habari njema kusema kweli, kwa sababu honestly nafikiri ni muhimu sana tujue kisaikolojia tunahitaji kuwa bora kiasi gani hususan kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia alisema kwamba waandishi wa habari walimuuliza ikiwa timu yake imeimprove akijaribu kuilinganisha na wakati uliopita, amini msimu ule ambao ulipita, timu yake ina ubora kiasi gani. Kwa Rúben Amorim akasema kwamba mimi nafahamu kwamba itachukua muda, lakini tumeanza kuimarika. Na hilo ningependa uniandikie maoni yako pia kuhusu hichi ambacho amekizungumza, kama ni kweli ama kama ametupiga. Alisema kwamba itachukua muda, lakini tumeanza kuimarika. Kuna mambo mengi ambayo mimi naona na ninayafurahia kwenye timu yangu. Mambo mengi ambayo siyapendi, lakini yapo kisaikolojia zaidi na sio swala la kimtindo au mfumo, kwa sababu ninajua ubora wa timu upo. Tumeonyesha hivyo katika wikendi kadhaa ambazo tumecheza vizuri. Siku hizi tunacheza vizuri, tunamiliki mchezo zaidi, tunatengeneza nafasi nyingi zaidi, tunaruhusu nafasi chache zaidi kuliko msimu uliopita. Tutatumia kila dakika kujaribu kuboresha misingi yetu ili ifike wakati ambapo Mtindo wetu utazoeleka vizuri kwa kila mchezaji na wataelewa kila point na kila sehemu ya nafasi zao ambazo wanapaswa kucheza uwanjani. Basi hayo ni maoni ya Rúben Amorim kuhusu mchezo, kuhusu jinsi ambavyo timu imeboreka. Labda sijui wewe ambao unatazama hapo unaonaje, ni kweli timu imeboreka ama unafikiri bado tuna changamoto kubwa sana kuelekea hilo? Kwa hiyo hilo na mimi nafikiri, mimi binafsi nakubaliana kwenye hilo na Rúben Amorim kwamba timu yetu sasa hivi ni bora kuliko timu ya msimu uliopita, katika kikosi, lakini pia katika aina ya uchezaji. Unapokuwa na mtu kama Alejandro Garnacho, Jadon Sancho, alafu na Marcus Rashford na Rasmus Højlund, alafu na replace kwa kutumia Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo na Matheus Cunha, obvious hiyo ni upgrade. Kwa hiyo kikosi pia nafikiri kimeboreka kulinganisha na msimu uliopita. Lakini pia tumefanikiwa kumuondoa Andre Onana ambaye amekuwa akifanya makosa mengi sana kwenye klabu. Kwa hiyo tuna Lammens, mchezaji golikipa mpya ambaye naamini kwamba ana potential kuwa golikipa mzuri sana. Kwa hiyo pia ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukaenda nacho kwenye mchezo huu wa Man City, kwamba angalau timu yetu kidogo inaboreka. Sasa kuhusu goalkeeper aliongelea kwamba natumaini Bayindir kesho atakuwa kama mechi ya Man City, maanisha kwamba natumai Bayindir atakuwa kama Van der Sar wiki hii. Alafu baadaye itabidi wapambanie nafasi ya kuanza. Kama timu tunaweza kuwasaidia magolikipa kuwa bora na hilo ndilo jukumu letu. Kwa hiyo aliongelea kuhusu Bayindir na pia akasema kuhusu Cunha na Dalot kwamba ukiongea na Cunha na Dalot leo nje ya hapa, Cunha atakwambia anataka kucheza dhidi ya Man City, lakini wanajitahidi kurudi na hawako tayari kucheza kwenye mchezo huo. Alipoongelea kuhusu kucheza nani ataanza golini, alitupa uhakikishio kwamba Bayindir ataanza mchezo dhidi ya Man City na sio Lammens. Alisema kwamba ninafurahi kwamba tumefanikiwa kumsajili Senne Lammens, ana potential kubwa sana na lakini tupo katika hali ambapo lazima goalkeeper ahitaji muda, uzoefu na kuwa na nguvu ya kuanza kucheza. Ninafanya kila kitu sawa na kwa sasa sihitaji kufanya kitu tofauti kwenye timu, lazima Altay ataendelea kucheza, lakini kwa Lammens hii ni ligi tofauti, ni nchi tofauti, mazoezi tofauti, aina ya mpira tofauti. Kwa hiyo anahitaji muda wa kuingia kwenye timu na lazima baadaye wapiganie nafasi hiyo. Kwa hiyo hapa ndipo Rúben Amorim alipothibitisha kwamba Senne Lammens hataanza mchezo huo na ataendelea kucheza Bayindir. Kwa hiyo ile swali letu ambalo tunajiuliza kwamba nani anaanza, nani anakuwa bench, limethibitika kwamba okay, sasa hivi ni Bayindir ataanza mchezo huo na hakutakuwa na Lammens atacheza mchezo huo. Anaweza akawepo kwenye bench lakini hatakuwa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale ambao mnafanya predictions za kikosi, muwe na uhakika kwamba bwana Altay Bayindir ataanza. Bayindir mimi namuogopa sana, nina wasiwasi sana, lakini kwa sababu hatuchezi na Arsenal na tucheza timu ndogo kidogo sina wasiwasi mkubwa sana, sababu Bayindir shida yake kubwa sana ipo kwenye shida kubwa sana ipo kwenye nani, ipo kwenye crosses na mipira ya juu ndio anakosa sana. Kwa hiyo na Man City si watu wa hivyo sana, si watu wa kutegemea sana mipira hiyo. Kwa hiyo I believe kwamba zile one against one na nini kidogo anaweza kaanza vizuri sana. Swala ni kwamba crosses na kwenye corner ndio kidogo nakuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo nafikiri kesho huenda tukawa sawa tu na Bayindir, lakini ni swala la muda tu. Nafikiri baada ya mechi mbili tatu Lammens atakuwa ni golikipa namba moja, ni swala ambalo halina wasiwasi. Lakini pia Rúben Amorim aliongelea kuhusu Andre Onana kuondoka Manchester, akasema unajua Onana alifanya vizuri sana akiwa na Inter, lakini kama klabu kwa sasa hivi tulifikiri kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko. Wakati mwingine ni vigumu kueleza kwa nini, kiwango, muda na hata nyakati nyingine mambo yanabadilika tu, na hivyo inakuwa ngumu kwa mchezaji kuperform kwa kiwango kile ambacho alikuwa amezoea. Lakini namtakia kila la heri Andre Onana huko alipoenda. Na hapa hajazungumzia Onana kurudi, na hii inazidi kutuambia kwamba Onana safari yake ya Manchester itakuwa imeishia hapo. Lakini pia Rúben Amorim amethibitisha kwamba Matheus Cunha, Mason Mount na Diogo Dalot hawatakuwa fiti kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Amesema kwamba Cunha, Mount na Dalot watakosa mchezo huu. Sijui itachukua muda gani kuwa nje. Tunawahitaji sana wachezaji hawa na ili kuwa timu yenye ushindani.
Tuna wachezaji wazuri sana ambao wana hamu ya kucheza, kwa hiyo tutakuwa na ushindani Jumapili, lakini wao hawatakuwa sehemu ya mchezo huu. Kwa hivyo Mount, Cunha na Dalot guys tunakosa kwenye mchezo huu, kitu ambacho mimi kinanipa kidogo mashaka. Sasa kwa Cunha nafikiri angecheza ingekuwa jambo zuri sana. Jambo lingine aliulizwa alifanya nini wakati wa mapumziko, akasema nilifanya kila kitu. Nilitazama mechi nyingi, nilizungumza na Nilizungumza na Jason Wilcox, niliongea na Omar Berrada, lakini pia tulijaribu kutabiri mambo mbalimbali wakati ujao, hali ya soka itakuwaje, na pia nilijaribu kufanya kila kitu ili kujiandaa kwa ajili ya siku zinazokuja hapa klabuni Manchester United. Kwa hiyo hayo ni kingine ambacho ameongea kuhusu mechi ya Man City. Akasema Man City ni timu bora ambayo ina kocha bora zaidi kwenye Premier League na itakuwa ni timu ngumu sana jinsi ya kucheza nayo, lakini tumejiandaa kwa hilo na tunaamini timu yetu itafanya vizuri. Itakuwa mchezo mzuri sana, tunajua tunachopata kufanya, lakini tuna mazoezi zaidi, na kwa sasa United iko juu ya City kwenye table, lakini hiyo haina maana kwetu, tunahitaji kwenda kushinda mchezo huo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo amezungumza Rúben Amorim kuhusu mchezo huo wa kesho. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba kikosi rasmi cha Manchester United kimewasilishwa kwa ajili ya Premier League kwa msimu wa 25-26, na miongoni mwa watu ambao wapo ni pamoja na Tyrell Malacia ambaye dili lake la kwenda kule Uturuki limekwama, kwa hivyo ataendelea kuwepo klabuni Manchester United na amesajiliwa pia kwenye kikosi cha Premier League, kwa hiyo huenda akawepo kwenye michezo inayofuata ikiwa atakuwa fit. Kwa hiyo hilo ndo swala ambalo tunapaswa kulifikiria katika haya mambo ya Rúben Amorim. Sawa, nataka tuzungumze nini tena kingine? Nilikuwa tuongelee Bayindir kuanza dhidi ya Man City na kwa nini jambo hilo ni muhimu. Kwanza ninafikiri Rúben Amorim kafanya uamuzi mzuri. Sijui wewe unaonaje? Ungeandikia maoni yako hapo kwenye comments kuhusu Bayindir kuanza, unaonaje? Lakini mimi nafikiri kumwanzisha Lammens katika mechi ya Man City unaweza ukawa na madhara mawili. Aidha inaweza ikawa na madhara mazuri, inaweza ikamfanya ikamjenga sana ikawa imara, lakini pia inaweza ikambomoa kabisa maisha yake yote. Hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo tunahitaji kushinda, lakini ni mechi ambayo pia Man City anahitaji kushinda. Na City wataanza na Donnarumma obvious, lakini Donnarumma sio Bayindir. Donnarumma ni mzoefu zaidi, ana umri mkubwa zaidi, amecheza mechi kali zaidi, mechi kubwa zaidi. Kwa hiyo angalau pressure na tension ameshazoea, lakini tofauti kidogo na Lammens ambaye bado ni kijana mdogo na bado hajacheza mashindano makubwa kama anacheza Manchester United. Kwa hivyo nafikiri ni riski kumwanzisha kwenye mechi hii. Kwa hiyo nafikiri ni uamuzi bora kumwanzisha bench ili aingie kwenye timu baadaye, kwa sababu pia tukumbuke kwamba Senne Lammens kulingana na majibu ya Rúben Amorim ni kwamba atakuwa ni kocha, atakuwa ni kipa wa Man United kwa muda mrefu sana ujao. Kwa hivyo angependa kuendelea kumtumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo you don't need to risk. Unajua kuna changamoto ambayo mimi naiona kwa mashabiki wengi wa Manchester, ikiwemo mimi pia. Tunapenda sana mabadiliko na mabadiliko tunapenda yaje haraka, lakini wakati mwingine inabidi kuwa mvumilivu, uweze kupata mabadiliko haraka kila wakati. Wakati nyingine hali zinakuwa tofauti, wakati nyingine mazingira hayaruhusu. Kwa mfano uweze kuona Onana alikuwa na makosa mengi sana, Bayindir pia anafanya makosa mengi sana, lakini sasa unaposema kwamba tumweke Lammens, tumwanzishe moja kwa moja, ameingia kwenye kikosi, amefanya mazoezi siku mbili ama tatu, haingie kwenye mechi, alafu mechi yake ya kwanza ni mechi dhidi ya Man City. Hiyo riski ni kubwa sana, kwa sababu anaweza akafanya makosa alafu sisi wenyewe ndio tutaanza kumtafuna, tutaanza kupiga kelele kwamba huyu kipa pia tumepigwa. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni uamuzi mzuri. Kwa nafikiri kwa kufikiria tu, ukifikiria tu mechi moja na matokeo ya mechi moja, unaweza ukaona bora Lammens angeanza, lakini ukifikiria kwa faida ya klabu ya misimu mingi ijayo, nafikiri ni vizuri Lammens kumuingiza kwenye timu kidogo kidogo ili kujaribu kumpunguzia pressure, lakini pia kuondoa uwezekano wa kumharibu kisaikolojia na hivyo ukakuta haijalipa kama vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Kwa nafikiri ni muhimu kwamba aanzie bench, alafu unatafuta mechi rahisi rahisi, labda kwa mfano mechi labda hapa kuna mechi dhidi ya Chelsea then Brentford, maybe mechi ya Brentford Unaweza kumwanzisha uone kama anaweza kacheza, ama kama kuna mechi ya FA Cup hapo katikati unaweza kumpa nafasi, lakini kumwanzisha moja kwa moja kwenye mechi dhidi ya Man City ni ngumu sana, ni riski kubwa sana kumwanzisha. Kwa nafikiri uamuzi ambao amefanya Rúben Amorim kumwanzisha ni uamuzi bora sana ambao nafikiri kafanya uamuzi muhimu tu. Isingekuwa jambo jema ikiwa angemwanzisha. Sasa tuongelee mechi dhidi ya Man City ambayo inapigwa kesho. Naomba tufanye preview, lakini wakati nafanya preview hapa naomba kwanza nipitie maoni yenu. Shiva Boy amenisalimia, mimi niko salama kabisa. Shiva Boy anasema kaka, ina maana ataanza Bayindir? Ndio. Lammens atakuwa bench. Alafu Amili Abdu anasema anza na wachezaji wa uhakika watakuja waweke uongozi goli 3 na hapo bado utashangaa aanze na false 9 pia Amad nje. Kwa mechi ya kesho nitakupa kikosi ambacho natabiri itaanza, lakini nafikiri Amad ataanza nje. Kesho I think tutacheza na back 5 na sio back 3, kwa hiyo obvious Amad kuna uwezekano mkubwa ataanza nje, lakini nitakuambia kwenye preview nitakuonyesha kikosi ambacho mimi ninafikiri kinaenda kuanza. Amili Abdu anasema kwamba naomba kuuliza hivi kutaja walio nje ya kikosi ni lazima? Sijaelewa swali lako. Amili Abdu, naomba ufafanue swali lako vizuri. Kutaja wachezaji walio nje ya kikosi ni lazima? Sijui unamaanisha nini? Okay, swali lako ni naomba ukilifafanua nitakuwa vizuri zaidi nikilielewa vizuri. Alafu Shiva Boy anasema Rúben Amorim astaki utuuzi kuamini amwache Lammens kikosi cha kuanza, astake kujaribu mioyo ya watu. Shiva Boy anaweza kaingia by Nani Lammens alafu akachemka ukamkumbuka. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri kujaribu kumpa muda kidogo kuingia kwenye timu kidogo kidogo. Alafu kocha anazingua Bayindir and cost kama alivyokosa mechi game ya Arsenal. Game ya Arsenal unajua ni wanapiga sana cross na corner, ndio mpira yao na magoli tuliyofungwa ni kwa sababu hiyo. Alafu naomba tumwachie kocha apange kikosi, anajua wana perform mazoezini. Yandu Akonai, unajua mpira na umeongea point ya msingi sana kwamba wakati mwingine ni vizuri kumwacha kocha akafanya kile ambacho anaamini ni sahihi, kwa sababu yeye ndiye anapanga timu yake uwanjani na anajua ipi inacheza. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu tumpe huo muda. Lammens aanze timu za kawaida ili yawe na confidence. Sawa. Sana sana ni point ya msingi hiyo pia. Sawa. Basi tufanye preview ya mechi dhidi ya Manchester City. Mechi hiyo itapigwa Jumapili mishale ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo ni kesho, ambapo kwa sasa hivi hadi sasa hivi top scorers wa klabu ni pamoja na Haaland, pamoja na kwenye Premier League ni Fernandes ambaye na Mbeumo pia na goli moja, lakini kwenye rating top ni Fernandes pamoja na Haaland kwenye timu hizo mbili, ambapo Haaland ana 7.9 rating ya FotMob, lakini pia Fernandes ana 7.774 kwa msimu huu kwa rating. Na timu zote hizi zimeanza msimu vibaya kwa sababu ukiangalia katika jedwali table, United katika mechi tatu ambazo amecheza amepoteza moja, ameshinda moja, amedraw moja kwa na pointi zake 4, wakati Man City kashinda moja, kapoteza mbili, na City yuko nafasi ya 13, United yuko nafasi ya 9, ambapo tukishinda mechi dhidi ya Man City, United itakuwa na pointi 7. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana tukishinda hii mechi tukaingia kwenye top 4, inawezekana kabisa ikitegemea na matokeo wengine pia, kwa sababu tukiwa na point 7, kumbuka kuna Arsenal hapo, kuna kuna uwezekano tukawa kwenye top 4 tukishinda mechi hii, lakini tukipoteza hii mechi kuna uwezekano tukarudi kwenye nafasi ya 15. Kwa hiyo City anataka ashinde sana mechi hii na lazima apambane kushinda mechi hii. Sasa mimi binafsi nafikiri kwamba hiki ndio kikosi ambacho nafikiri Rúben Amorim ataenda nacho kesho. Hiki sio kikosi ambacho mimi napenda kuanza nacho, lakini nafikiri ndio kikosi ambacho yeye Rúben Amorim ataenda nacho. Kuna tofauti kati ya predicted lineup na preferred lineup. Hii ni predicted lineup. Hiki ndio kikosi ambacho nafikiri Rúben Amorim ataenda nacho kesho, ataanza nacho kesho. Sio kile ambacho mimi ningeanza nacho. Nitakwambia kile ambacho mimi ningeanza nacho, lakini nafikiri hiki ndio kile ambacho ataenda nacho, kwa sababu ukiangalia hapo kwa ustaarabu kabisa hapa, nafikiri Bayindir ameshasema atakuwa golini obvious, lakini pia nafikiri upande wa kushoto atakuwa De Ligt, Luke Shaw katikati, De Ligt upande wa kulia Leny Yoro. Sasa hapa ndio kuna changamoto kwenye midfield na kwenye upande wa kulia wa right wing back. Kwa sababu tunacheza na Man City kesho, ninafikiri atamwanzisha Mazraoui badala ya Amad kwa sababu kesho hatutacheza back 3. Kesho tutacheza back 5. Kwa hiyo tutakuwa tuna defense zaidi. Kwa hivyo Mazraoui anaweza kufanya kazi hiyo vizuri zaidi kuliko Amad. Kwa hiyo I believe atamwanzisha Mazraoui, lakini pia Amad akitokea benchi anaweza pia akawa na madhara kwa akili ya Rúben Amorim. Kwa hivyo nafikiri Mazraoui atakuwa upande wa kushoto, wa kulia, alafu Dorgu upande wa kushoto kama kawaida, alafu kwenye midfield kesho Mainoo na Casemiro wanaweza wakaanza. Kwa nini? Kwa sababu Bruno Fernandes atapanda juu obvious, hakuna Mason Mount, hakuna Matheus Cunha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Bruno ataanza nafasi ya juu, sio chini kama tulivyozoea kuona. Amini kule chini hawezi kumaanisha Ugarte na Casemiro wote. Ni either aanze Bruno Casemiro, Bruno Ugarte, Kobbie Ugarte, Kobbie Casemiro. Kwa hiyo I believe Casemiro ataanza. Amekuwa akicheza vizuri sana toka msimu uanze. Kwa hiyo I believe mtu the next guy ya kucheza hapo ni sio Ugarte, ni Mainoo. Kwa hiyo nategemea kuona Mainoo na Casemiro kwenye midfield, alafu pale mbele Bruno Mbeumo, alafu namba 9 nategemea kumuona Benjamin Sesko akianza mechi ya kwanza ya Premier League dhidi ya Man City, kwa sababu alicheza mechi zao mbili za timu ya taifa, amecheza zote mbili na amerudi akiwa salama kabisa. Kwa hiyo I believe ni kikosi kizuri ambacho kinaweza kutupa matokeo. Lakini kama ningekuwa mimi nabadilisha hichi kikosi hapo, ningefanya maajabu kidogo ambayo ni ajabu ajabu ambayo mtasingeweza kunielewa. Ningeanzisha Bayindir of course, ningemwanzisha tena, hata mimi naogopa kumwanzisha Lammens mapema. Upande wa kushoto Luke Shaw angecheza hapo. No, upande wa kushoto angecheza Luke Shaw, mimi ningemweka Luke Shaw kwenye kipani, mimi ndo nitapanga kikosi hapo. Lammens angecheza, alafu kwenye mabeki wa nyuma pale ningeweka De Ligt katikati, upande wa kushoto Harry Maguire, upande wa kulia Leny Yoro. Alafu wingback ya kushoto badala ya Patrick Dorgu ningeweka Luke Shaw, alafu upande wa kulia ningeweka Mazraoui. No, ningeweka Amad. Alafu kwenye midfield ya chini ningeweka Casemiro na Mazraoui. Mazraoui anaweza kufanya vizuri sana kwenye midfield. Juzi kuna mwandishi wetu mmoja, mchambuzi wetu mmoja hapa alituambia pia kwamba Mazraoui anaweza kutumika vizuri kwenye, kwa ukipita kwenye page yetu alipost, nilipost page yake, andiko lake unaweza ukaona. I think Mazraoui anaweza kufanya kazi nzuri kwenye midfield kwa sababu ni mtu ambaye ana skills nyingi miguuni, anajua kupiga pasi, anajua kukimbia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mtu muhimu kwenye midfield, anaweza kufanya vizuri sana. Na hatuna midfield nzuri. Kwa hiyo ningemweka Casemiro na Mazraoui. Alafu pale juu kama kawaida, pale juu singebadilisha kitu, angekuwepo Bruno, Mbeumo na Benjamin Sesko. Lakini hicho ndio kikosi ambacho nafikiri Rúben Amorim anaweza akakitumia kesho. Tusubiri tuone itakuwaje. Lakini kukosekana kwa Cunha nafikiri ni advantage kwetu kwa mechi ya kesho, kwa sababu nafikiri tutamhitaji Bruno awe karibu zaidi na goli. Ukimweka Bruno kwenye nafasi za kukaba kwenye mechi dhidi ya Man City against akina Rodri na nani, kuna uwezekano tukawa overrun sana, tukafunga magoli mengi sana. Hiyo inawezekana pia. Lakini akiwa angalau karibu na goli kidogo, unampa majukumu machache ya kuweza kushambulia tu na sio majukumu ya kudefense. Kwa hivyo inaweza kuwa ni advantage pia kwetu. Kwa hiyo I think ni swala muhimu kwamba angalau Bruno aanze pale juu. Kwa hiyo kutoka kwa Mount na Matheus Cunha nafikiri pia ni advantage kwetu kwa sababu Bruno ataanza pale juu. Lakini pia ni advantage kwetu nyingine kwa sababu Rúben Amorim amekuwa na hizi tabia za kuweka false 9 kila siku. Mara Mount false 9, mara Cunha false 9, alafu Sesko anaanzia bench. Kwa sababu wote wapo, I believe ataanza na mshambuliaji. Anaweza kawa Zirkzee ama Sesko, na nashawishika kuamini Sesko ataanza. Kwa hiyo hiyo ni advantage kwamba angalau tutaanza na mshambuliaji wa moja kwa moja kwenye kikosi. Nafikiri kitu kingine ambacho tunaweza tukafurahia kwenye hii mechi ni kwamba City sio watu wa kupiga cross. Mipira yao mingi wana play from the back, waenda pembeni kwa mabeki ambao wanacheza kama mawinga, alafu wakifika kwenye sehemu ya kushambulia mawinga wanakuwa inverted, wanarudi kwenye box, alafu winga anaingia ndani, alafu beki wa kulia wa kushoto anatanua anaenda pembeni. Kwa kuna kuwa ana overlap. Alafu mpira inapigwa ndani, wanatafuta mtu wa kufunga. Kwa hiyo sio watu wa kupiga sana cross na mipira ya pembeni, wanapiga sana penetration passes ambapo Leny Yoro na De Ligt they are too good kwenye hilo swala, na pia udhaifu wetu mkubwa ni kwa Bayindir kwenye kudaka crosses na mpira ya juu. Kwa hiyo mpira ya juu kama haitakuwa mingi inaweza kuwa advantage kwetu. Kwa hiyo nafikiri wasiwasi kidogo unakuwa mdogo kwa sababu sio Arsenal ambao wanatumia sana kona, lakini still Zitapatikana kona, zitapatikana mipira ya juu kadhaa, kwa lazima tuwe waangalifu angalau tusiwaruhusu mabeki wa kuweza mabeki kupiga hizo crosses. Kwa hiyo kuna watu ambao ni muhimu sana kuwatazama kwenye kikosi cha Man City ili kuhakikisha kwamba angalau hawatupi changamoto. Kwa mfano ukiangalia hapa, labda tuseme kwenye kikosi, labda tuseme ila City na majeruhi wengi. Nico O'Reilly, Savinho, Kovacic, Rayan Nouri, Omar Marmoush, Rayan Cherki wote hawapo. Kwa hiyo hiyo kidogo ni haueni kidogo kwetu. Sasa hapa mtu wa kumwangalia sana hapa ni Rico Lewis na Gvardiol, ndio watu ambao nafikiri lazima tuangalie vizuri sana kwa sababu wanapokuwa na overlap, mtu kama Dogu ama Bobo anaingia ndani, inaweza kuwa ni hatari sana kwetu. Kwa lazima tuwe waangalifu sana na Gvardiol na Lewis, ndio watu ambao watakuwa cheat code kwenye mechi hii dhidi ya Man City. Hicho ndio kitu ambacho nafikiri tunaweza tukifanya angalau kujaribu kupunguza matatizo ya kufunga mechi hii. Basi hiyo ilikuwa ni preview fupi ya mchezo huo dhidi ya Man City, ambapo nafikiri tunaweza tukapata matokeo mazuri kwenye mechi hiyo. Mimi I will go for no, sitabiri. Watu wengi mniambia nikitabiri tunafungwa, mimi naomba nisitabiri, lakini nyinyi mnaweza mkaniandikia kwenye comment hapo utabiri wenu. Kipi ambacho mnafikiri kwamba kinaweza kuwa ni matokeo ya mechi hiyo ya kesho. Nitafurahi sana kupokea maoni yenu. Naomba nisome comment kidogo hapa, alafu watu wengi wanasema Bayindir yuko sawa, tuna timu nzuri, subiri kocha selection. Huyo ni Ali. Kwa nafikiri watu wengi wanakubaliana na Rúben Amorim kwamba sio mbaya akianza bwana Bayindir. Sawa. Basi naomba msiache kutufuatilia. Kesho nitafanya watch along ya mechi dhidi ya Man City, nitakuwepo hapa live kwa ajili ya mechi ya Man City, ambapo nitakuwa hapa mishale hiyo ya saa ngapi? Ya saa 11:30 hivi nitakuwepo hapa mpaka mechi inapoendelea tuweze kuangalia wote. Kwa hiyo subscribe hapo, like, lakini pia acha maoni yako. Lakini pia hapo nimeweka link kwenye description hapo kwenye comment, kuna link ya Instagram, kuna link ya TikTok, kuna link ya mtandao wa X. Kote huko unaweza ukatufollow ili usiwe unakosa update zote ambazo zinakujia kwa lugha ya Kiswahili kuhusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandez, naomba nikutakie weekendi njema.